Naam, tunaendelea na haya ni matangazo ya Morning Trumpet. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii at Azam TV TZ na at UTV TZ, lakini pia matangazo haya yako live kwenye app yetu bora kabisa ya Azam Max ambayo kama hujaipakua kwenye simu yako ya mkononi, kwa wanaotumia Android inapatikana kwenye Google Play Store, kwa wanaotumia iPhone ama iOS inapatikana kwenye Google App Store. Na sasa inapatikana kwenye App Store. Na sasa tuangalie mjadala ambao tumekuandalia hapa kuhusu faida za uwepo wa washauri wa rais. Na kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia kipindi cha nyuma, tumekuwa tukiwaona washauri wa rais katika masuala mbalimbali, masuala ya kijamii, masuala ya uchumi, masuala ya diplomasia, masuala ya siasa. Na mara hii ni kama imefanywa kuwa rasmi zaidi baada ya kushuhudia washauri hawa wa kila kiapo rasmi cha kutumikia nafasi hizo, na watakuwa wakifanya kazi chini ya waziri ambaye anafanya kazi maalum katika ofisi ya rais ambaye ni George Mkuchika. Sasa miongoni mwa walioteuliwa ni pamoja na aliyekuwa waziri wa ardhi kwa kipindi kirefu tu na mbunge wa Isimani kule Iringa, William Lukuvi. Lakini mwingine pia ni mwanasiasa na kada kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi Abdallah Bulembo, miongoni mwa walio teuliwa kuwa washauri wa rais. Katika kuliangalia hili na kuangalia pia dhana hii na manufaa yake kwa maendeleo ya nchi, tunao wachambuzi wetu hapa mahiri kabisa wa masuala ya siasa. Kwanza tunaye mzee Bubelwa Kaiza ambaye tayari yupo katika studio zetu. Karibu sana mzee Bubelwa.
Asante sana, shukuru.
Lakini pia muda mfupi ujao tutaungana na Saidi Msonga ambaye naye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Tuanze na mzee Bubelwa. Wakati huo Saidi Msonga naona ameshafika, wakati huo anajiandaa kuvaa mic. Mzee Bubelwa, tumeona washauri wa rais, lakini tofauti niliyoiona ni kwamba, na kwa uzoefu wako pia, kwa sababu umeshuhudia mengi, nilichokiona ni kwamba sasa wameapishwa rasmi kutumikia nafasi hizo, tofauti na ilivyokuwa hapo nyuma. Ilikuwa ni kwamba tunasikia huyu ni mshauri wa rais katika masuala fulani fulani, lakini tulikuwa hatuoni kwa ukubwa namna hii kwamba umma unaona huyu ni ameteuliwa na anaapishwa pale na anapewa maelekezo pale, watu wote wanaona kwamba kuna mambo pia ya kushughulikia. Hili unalizungumziaje?
Asante sana. Kwa kawaida wakuu wa nchi wanakuwa na washauri na kwa Tanzania sio mara ya kwanza kuona rais anakuwa na washauri. Pengine ambacho kama walivyosema kinajitokeza ni juu ya namna ambavyo wanapata macho ya umma, wanaangaliwa kwa pamoja na uteuzi wao unaonekana kama ni rasmi, kwa sababu tunavyojua sisi ni kwamba kwa kawaida ni kwamba rais anakuwa na washauri na washauri hawa huwa ni wa mambo mbalimbali na sababu mbalimbali. Inaweza kabisa ikawa sababu ya kisiasa kama walivyosema, au ikawa sababu ya kiutaalamu, au hata ikawa sababu nyingine yoyote nyingine. Lakini kikubwa ni kwamba katika hali ya kawaida washauri wa rais huwa hawatangazwi kama watu rasmi kwa sababu kazi yao sio rasmi.
Ndio.
Na kama sikosei, nilikuwa napekua pekua, sijaona hata sheria inayotoa mwongozo wa namna ya kuwateua na kuwawajibisha na mambo mengine. Lakini kwa sababu kama nilivyosema, rais akiwa na matakwa fulani yanawezekana ya kisiasa au ya kiufundi, ya kiutaalamu au hata ya kijamii ya kawaida, anaweza akateua washauri. Sasa kuna mambo kadhaa yanajitokeza kwamba washauri watakuwa wanafanya kazi gani ambao ni rasmi, na wanapokuwa rasmi vile vile maana yake ni kwamba ni mahali popote wanapoonekana wanaonekana wametumwa na rais au wanaongea kwa niaba ya rais.
Sasa pengine kuna kachangamoto kajitokeza pale kwamba ni maoni gani yatakuwa ni nafasi ya rais kutokana na mshauri anavyozungumza au anavyokuwa ametembea eneo fulani, ni mambo gani ambayo ni ya kwake mwenyewe. Kwa hiyo ni changamoto kidogo, lakini kwa kawaida tunavyojua ni kwamba mshauri wa mkuu wa nchi na mkuu wa serikali huwa yeye hajulikani ametoa ushauri gani, ila tunaona rais amezungumza, rais ametoa maelekezo, rais ameagiza jambo fulani ifanyike, kwa sababu pengine anakuwa ameshauriwa na watu mbalimbali kama taasisi. Kwa hiyo ili kwa Tanzania niseme tu ni geni, lakini kuna mambo ya kuangalia na mimi tuliangalie vile vile. La kwanza ni kwamba hebu angalia walioteuliwa hawa hata wanne kwa wote ni wanaume. Na ukiangalia unaona Rais Samia amekuwa amejitahidi kiasi cha kutosha kuleta sura ya wanawake katika uongozi na kuweka uwiano mzuri baina ya wanawake na wanaume au swala la jinsia ndani ya serikali. Lakini hapa ametoa wanaume peke yake. Kwa hiyo hiyo na yenyewe ni swala la kuangalia kwamba inakuwaje pengine wanaume peke yake ndio wanateuliwa kwa muda huu, kuonekana tena kutangazwa hadharani na kuapishwa, na jambo jipya jingine tena hilo la kuapishwa kufanya kazi ya ushauri rais, pengine na yenyewe inachukua nafasi ya kisiasa kwa sababu rais aliye madarakani ni mwanamke. Pengine kuna mambo ambayo wangependa yakifanikiwa ionekane kwamba na wanaume washiriki kufanikiwa kwake. Pengine yasipofanikiwa ionekane vile vile kwamba wanaume vile vile washiriki katika kutofanikiwa kwake. Kwa hiyo inaweza kaangalia namna hiyo, vinginevyo tungetarajia kupata vile vile washauri wanawake, na kama nilivyosema, tumeona uteuzi wote wa mawaziri, makatibu wakuu, mabalozi na wengine amekuwa jitahidi kubalance, ajitahidi kuweka sawa, kuweka uwiano mzuri, lakini katika hili ametoa wanaume peke yake, ambao nadhani inabidi tuliangalia kwa macho. Lakini katika hali ya kawaida pengine mengi hatuyajui. Kwa sababu kama nilivyosema, alikuwa Mwalimu Nyerere, akawa Mzee Mwinyi, akaja Rais Mkapa, akaja Rais Kikwete, akaja Rais Magufuli. Walikuwa hapo washauri, lakini ile namna hao walivyopokelewa na namna ambavyo wanaonekana ilikuwa ni katika mazingira tofauti kabisa. Na kama nilivyosema, ni ridhaa ya rais kuteua wasaidizi wake wa namna hiyo.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo pengine kwa sababu hakuna sheria kama nilivyosema, sijaweza kuwa na uhakika kwamba watakuwa wanafanya kazi gani hasa kwa uhakika.
Sawa sawa mzee Bubelwa. Sawa. Sawa, tumkaribishe Saidi Msonga kwenye mjadala huu. Saidi Msonga, karibu sana. Karibu mzee Bubelwa, sogea kwangu kidogo huku ili Saidi Msonga aweze kutupa naye pia tafsiri yake kuhusiana na namna ambavyo anayatazama mambo haya.
Karibu.
Msonga, tulikuwa tumeanza kwa kuangalia kuhusu dhana ya washauri wa rais jinsi ilivyokuwa huko nyuma, na sasa ni kama Rais Samia anaifanya kuwa wazi zaidi kwa wananchi, kuwatangaza hadharani, kuwaapisha hadharani, na kama tulivyoona, na mtazamaji ni kukumbushe tu kwamba wameteuliwa wanne ambao ni watamshauri rais katika masuala ya siasa na uhusiano wa jamii. William Vangimembe Lukuvi, mbunge wa jimbo la Isimani, Abdallah Bulembo, mbunge mstaafu, Balozi Rajab Omar ambaye ni alikuwa balozi wa Tanzania nchini Msumbiji, na Bwana Haji Omar Kheir ambaye ni mjumbe wa Baraza la Wawakilishi na waziri mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sasa hebu kwanza tuambie kimsingi dhana na kazi ya washauri wa rais unaitofautisha vipi jinsi ilivyokuwa huko nyuma na wakati huu ambao tumeona ni kama inawekwa wazi zaidi kwa wananchi?
Nadhani majukumu ya washauri wa rais yanabaki kuwa ni yale yale, kazi ya kumshauri katika maeneo ambayo wamepangiwa kufanya ushauri. Sema tu kitu ambacho kama ambavyo mwenzangu alipotangulia kusema ambacho kinaonekana kama ni cha tofauti kidogo ni namna ambavyo sasa tumeamua jambo hili tuliweke wazi, kwa sababu huko nyuma watu wenye kumshauri rais walikuwepo katika nyanja mbalimbali, lakini pengine tulikuwa hatuwaoni ama wakitangazwa hadharani kwa barua rasmi za uteuzi, lakini pia uapisho. Inawezekana kuna masuala ambayo umma inawezekana ulikuwa huyafahamu, lakini yalikuwa yanafanyika. Pengine kulikuwa kuna uapisho ambao unafanyika Wa ndani ambao ulikuwa haufahamiki kwa umma, lakini kwa sasa hivi utofauti uliopo ni kwamba sasa jambo hili linaanza kuja hadharani na ndio maana hata limepata mjadala, watu wakaanza kuona kwamba kumbe kuna watu wanamshauri rais na wanaanza sasa kuwatazama wale watu kwamba ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakatimiza majukumu yake. Sasa hivi tunazungumza kuhusu hawa wateule wanne ambao wameapishwa hivi karibuni, lakini kabla ya hapo rais pia alitangulia kuteua washauri wake wengine wawili mwezi April, ambao ilikuwa ni mshauri kwenye masuala ya sheria Jaji George Masatu, alafu pia alimteua Richard Muyangi ambaye alikuwa ni mshauri katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na mazingira.
Ndio.
Kwa hao waliteuliwa awali. Kwa hiyo nadhani labda pengine ile idadi inaweza ikafika sasa sita, na wote na pia na wale pia waliteuliwa kwa barua rasmi. Kwa hiyo majukumu yao hasa kimsingi ni kumshauri rais. Kwa mfano kama mshauri wa sheria ni jaji kwa maana ya taaluma na uzoefu wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye amebobea katika eneo la sheria. Kwa kunapojitokeza masuala yoyote ambayo yanahitaji rais ayatolee mwongozo katika mizania ya kisheria, basi yule anakuwa ni muhusika wa kuweza kumshauri rais nini kifanyike. Na kiukweli katika utendaji wa kila siku wakati mwingine huwa inajitokeza kuna mambo huwa yanatokea, alafu watu hadi wanaanza kuulizana hivi ina maana kwenye hili kisheria ni nini? Kwa mfano tunaweza tukasema kwamba tuchukulie kuna kipindi taifa lilipita katika wakati mgumu, wakati tumepoteza rais wetu wa awamu ya tano akiwa mamlakani. Watu walianza kujiuliza nini kitafuata baada ya tukio lile kutokea, kwa sababu ni jambo ambalo halikuwepo. Kwa hiyo tunaamini kilichofuatia kufanyika ama mwongozo uliokuja baada ya pale, maanake ulikuwa ni mwongozo ambao pengine ulifanywa na aliyekuwa mshauri wa rais katika eneo la sheria kusema kwamba kikatiba likitokea tukio kama hili inatakiwa ifanyike hivyo, kwa sababu ndilo eneo hasa kitaaluma amelobobea. Lakini pia hata katika wakati fulani tulishuhudia katika serikali ya iliyopita ya awamu ya tano kulifanyika teuzi za vile wale wajumbe wa bunge ambao wanateuliwa kwa nafasi ya rais, na ile idadi kama ambavyo mwenzangu amezungumza, kwa wakati ule ilikuwa inaonekana wanaume ni wengi na mpaka watu wakaanza sasa wapembeni kuhoji kwamba inakuwaje. Kwa hiyo inawezekana kabisa baada ya kutokea lile, washauri katika eneo la kisheria walishauri katiba na sheria zinaelekeza nini katika jambo lile, na tulishuhudia mabadiliko yakifanyika. Baadhi ya watu ambao walikuwa wameshateuliwa kwa nafasi za uwaziri waliondolewa na wakapelekwa katika nafasi ya ubalozi, na mbadala wake wakateuliwa watu wengine kwa nafasi za kijinsia ambao waliingia katika maeneo yale katika zile nafasi 10. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hii ni mifano ambayo nimeitaja kwa makusudi kwa sababu pengine iko wazi na wengi waliifahamu, lakini inawezekana yako mengine mengi ambayo inawezekana hayapati mjadala kwenye jamii, lakini ni masuala ambayo washauri wa rais wanahitaji kuyafanyia kazi. Sasa kwa safari hii wamekuja washauri wanne ambao wanahusika zaidi na masuala ya siasa. Kwa hiyo inaonekana wazi kabisa, na hata katika kauli wakati ya Mheshimiwa Rais wakati anawaapisha amesema kwamba yako mambo ambayo serikali kama serikali inapaswa kuyafanyia maamuzi hasa katika eneo la siasa. La bahati mbaya kwa muda mrefu inawezekana kabisa kwamba chama kwa kuwa ndicho kiko mamlakani kilikuwa kinaachiwa kitoe maelekezo na ushauri katika eneo la siasa. Sasa pengine kwa kukitegemea chama, ushauri ule ambao ulikuwa unatokea inawezekana ulikuwa haufikii vile viwango ambavyo sasa hata serikali ikija na ikatoa maelekezo inaweza ikaeleweka na yakakubalika kwa wadau mbalimbali wa kisiasa. Kwa hiyo ni lazima kuwe na watu ambao wana weledi na uzoefu katika eneo la siasa na uongozi ambao wanaweza wakashauri kwamba ni nini kinapaswa kufanyika, na wawe ni watu ambao tena kwa kiasi kikubwa hawana tena ile hamu ya kusema kwamba na wao wanahitajia jambo fulani katika siasa, isipokuwa wafanye majukumu hayo kwa maana ya kulisaidia taifa na kumsaidia Mheshimiwa Rais katika eneo la uongozi, hasa katika maeneo ambayo aliwateua. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu ni huo, naona kwamba majukumu ya hawa washauri wa rais moja kwa moja yanajielekeza katika maeneo walioteuliwa, lakini kulingana na taaluma zao, uzoefu wao na ule umahiri ambao wamekuwa nao katika maeneo husika, ndio watakavyotoa mchango ambao unapaswa kulenga zaidi kulisaidia taifa.
Na kwa kuwa imekuwa sasa ni hadharani na imefanyika wazi, baadhi ya mataifa wanafanya. Kwa mfano, mataifa makubwa kama Marekani inafahamika kabisa, utasikia kwamba huyu ni mshauri wa rais katika masuala ya Afrika na anakuwa ni mtu ambaye pengine amebobea zaidi katika ufahamu wa kile kinachoendelea Afrika. Kuna mshauri wa masuala ya rais, mshauri wa rais wa Marekani labda kwenye masuala ya Mashariki ya Kati. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana weledi na eneo lile na amelifanyia pengine tafiti nyingi na ana uzoefu nalo, anamshauri rais wao katika maeneo hayo. Kwa yale ya wenzetu huwa yanafahamika wazi, lakini kwetu kwa kuwa hatukuwa na utaratibu huo pengine wa hao watu kufahamika, ndio maana sasa hivi tunaweza tukajadili kidogo kuliweka sawa, kuona kwamba ni vitu ambavyo vipo na kiukweli marais karibu wote kama alivyosema mwenzangu wana washauri wao, lakini kwa sababu imekuja hadharani, ndio maana sasa tutaanza na sisi kama jamii kuanza kuangalia hata wale wanaoteuliwa sasa ni lazima watapata tu mjadala, hakuna namna kwamba je, wanafiti katika yale ambayo wameteuliwa kwayo, na hata baadaye tutakapokuwa tukiona baadhi ya maamuzi yakifanyika, maana yake tutakuwa tunajua kwamba pengine washauri wa rais walifanya majukumu yao na wakayatimiza, ingawa tunafahamu sio wao peke yao kwamba ndio watu wa mwisho. Tunafahamu ana baraza lake la mawaziri ambalo nalo ndio chombo maalum cha kumshauri rais kwenye vikao mbalimbali, lakini pia na hawa wana nafasi yao.
Umegusia hapa kuhusiana na maeneo ambayo wateuliwa hawa wameteuliwa wale wa Aprili, lakini wa hivi karibuni pia masuala ya siasa, kuna mabadiliko ya tabia nchi, mazingira, sheria na uhusiano wa jamii. Kwa nini haya maeneo yanaonekana kuwa na umuhimu kiasi gani ama uzito kiasi gani pengine, Mzee Bubelwa?
Asante. Nadhani rais kama nilivyosema awali, washauri wake ni watu ambao kwa kawaida ni sio rasmi. Kwa hiyo rais akiona masuala fulani ya kitaalamu anataka kufahamu zaidi au kuyatilia mkazo, aweze kuyazungumzia akiwa na uhakika, pengine hata takwimu ikiwezekana, anahitaji mtu wa kumwezesha. Kama swala la mazingira, nadhani miaka miwili iliyopita tumekuwa tunahudhuria vile vikao vya kimataifa vya mambo ya tabia nchi na rais alikwenda kule na akawa na commitment kule. Kwa hiyo katika swala la mazingira pengine angehitaji mtu ambaye anajua vizuri masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na masuala mengine yanayohusiana na hilo, ili aweze kujiwezesha kujua kwa uhakika zaidi katika eneo hilo. Lakini vile vile kuna swala la muhimu sasa hivi la siasa. Pengine nimesikia muda fulani baadhi ya wanazuoni wanazungumza kwamba pengine kwa sababu kuna uchaguzi mwaka kesho na uchaguzi mwingine mwaka kesho kutwa, pengine ndio maana viongozi walioteuliwa kipindi hiki wale watu wanne ni wabobevu katika siasa za CCM, pengine ni muhimu akawaweka. Lakini mimi nataka niongeze pale kwamba uchaguzi uko kwenye kalenda, unajulikana na unadhibitiwa, kila chama kinajitahidi kudhibiti mchakato wake na kuteua na mambo mengine.
Na ukimzungumzia kwenye ubobezi hapo,
Mimi naliona swala la siasa zaidi katika mambo mapya ambayo rais ameyaibua. Kuna swala la mabadiliko au kuandika katiba mpya. Swala la katiba, kuna kamati ile ya Profesa Mukandala ilipotoa ripoti yake mwaka jana, nadhani Desemba kama sikosei, Desemba mwezi wa 10 kama sikosei. Mwezi wa 10 ndio. Kwa hiyo ripoti hiyo ina mapendekezo kadhaa, miongoni mwao kuna maeneo makuu mawili ya kisiasa. Eneo la kwanza ni mabadiliko makubwa katika sheria za uchaguzi na eneo la pili ni mabadiliko na kuandikwa kwa katiba mpya. Sasa katika masuala haya ya kuandika katiba mpya ni mambo ambayo huwezi kufanya kwa ujumla jumla, yataka msisitizo na usimamizi wa kutosha. Kwa hiyo na wewe nikafikiri kwamba kuchukua watu hao wanne ambao wana uzoefu ndani ya Chama cha Mapinduzi kuwa wasaidizi wake, nadhani sehemu kubwa zaidi ni swala hilo la katiba, kwamba lipate watu wakati rais ashughulikia mambo mengine ya kila siku ya kuongoza serikali, lakini vile vile angepata kuwa na watu ambao ni mahiri wamsaidie katika swala la kusimamia huo mchakato wa katiba.
ndio.
Hiyo ni
Labda Mzee Bubelwa tutoe tu kidogo wasifu wa hawa baadhi ya waliochaguliwa. William Lukuvi aliingia bungeni mwaka 95 na sasa hivi ni karibu miaka 30 akiwa mbunge wa Isimani, mmoja ya wabunge ambao wamekaa muda mrefu zaidi bungeni. Na amekuwa waziri wa ardhi, amewahi pia kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na nafasi nyingine mbalimbali ambazo amewahi kuongoza. Mwingine ni Abdallah Bulembo, amewahi kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ya CCM, Na mbunge wa kuteuliwa na rais. Na kwa kumbukumbu pia mwaka 2015 ndiye alisimamia kampeni za mgombea wa CCM wakati huo Dr. John Pombe Magufuli. Na wapo wengine pia ambao wameteuliwa. Huyu ni Balozi Rajab Luhwavi ambaye mbali na sasa kuteuliwa na rais kuwa mshauri wake wa siasa, pia amewahi kuwa mshauri wa siasa katika uongozi wa serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo hii kazi sio mpya kwake, ni kazi ambayo amekuwa akiifanya. Lakini ukiachana na mwanadiplomasia huyo, tumwangalie pia Haji Omar Khair ambaye amewahi kushika nafasi mbalimbali ikiwemo waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na idara maalum, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, na kwa sasa ni mwakilishi, yuko katika baraza la wawakilishi akiwakilisha jimbo la Tumbatu. Hao ni wasifu tu kwa uchache wa hao ambao wameteuliwa, na kwa sababu pia mwanzoni ulikuwa unazungumza kuhusu uzoefu tukaona tuweke hiyo ili watu waweze kufahamu. Unaweza ukaendelea kumalizia hoja.
Naam. Kwa hiyo tulikuwa najaribu kuzungumza hapa ni kwamba rais atapenda kupata watu mahiri katika kama ulivyoona au kwa mfano Bwana Lukuvi na Bwana Wavi. Nadhani Bwana Wavi aliwahi kuwa vile vile naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kama sikosei. Kwa hiyo ni watu ambao wana uzoefu kwenye chama, wanaaminika kwenye chama, wana mizizi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo inapokuwa swala la kulinda maslahi ya chama katika mchakato wa katiba, ni watu ambao wanaweza wakasimama imara na wakaweza kumsaidia rais kupata mwelekeo sahihi. Lakini katika masuala ya sheria pengine niseme sheria pengine sio swala gumu sana. Naweza likaunganishwa vile na swala la katiba kwa sababu sheria ina msimamizi anayemshauri kwa karibu sana na masuala yote ya serikali ya kisheria ni mwanasheria mkuu wa serikali, ndiye ana jukumu kubwa sana. Kwa hiyo naamini vile vile, na kwa sababu kwa mfano huyu Jaji Masaju ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais masuala ya sheria, lakini vivyo aliwahi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo pengine hiyo kazi yake haiwezi kuwa kubwa sana. Ni kazi anayejua, atakuwa anawasiliana kwa karibu sana na mwanasheria mkuu wa serikali, kwa sababu masuala ya sheria ni usimamizi wa nchi, yanahitaji kwenda kwa mujibu wa sheria. Hayawezi kufanyika pembeni. Kwa kawaida lazima afanyike kupitia kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo naweza kusema kwamba pengine kama nilivyosema awali, kuna mambo ya kujifunza ambayo tutatega masikio na tutafungua na macho tuendelee kujifunza, lakini ni bado hofu yangu inabaki kwenye namna ambavyo jamii itaweza kutofautisha kwamba kauli hii ni kauli ya rais na kauli hii ni kauli ya mshauri, iwapo mshauri anajulikana akiingia mtaani. Nadhani hiyo, kwa mfano akija hapa akizungumza, ni vigumu kwa watu kutofautisha kama hii ni kauli ya rais au kauli ya huyo mshauri mwenyewe. Kwa nadhani hiyo changamoto na imezungumzwa hapa ni mataifa mengine kama Amerika. Amerika unakuta watu wana degree hizo za ushauri. Wana taaluma hizo za ushauri. Muda fulani nilikwenda, kwa mfano, kuna mara fulani nilienda Uholanzi, nilikwenda chuo university moja inaitwa Utrecht. Nilivyoambia natokea mkoa wa Kagera Tanzania, wanaambia kuna mtaalamu hapa expert wa Karagwe. Kwa akanipeleka pale nikaongelea, anajua Karagwe kuliko mimi ambaye napajua kule. Kwa sababu ni mtaalamu wa kule. Sasa hawa wakitolewa kuwa shauri, maana yake anafanya kazi ya kiutaalamu zaidi kuliko kuwa kazi za jumla hizi za kumshauri rais. Kwa hiyo yeye mambo ambayo hayako katika nafasi yake ya utaalamu huwezi kumlaumu naye, lakini sasa hawa washauri wa kwetu zaidi ni washauri binafsi wa rais ambayo hali inakuwa namna hiyo kidogo changamoto.
Unakuta ukiangalia wana rekodi nzuri tu katika maeneo ambayo wameteuliwa. Kwa mfano kwenye siasa, hawa wanasiasa wana rekodi nzuri na wana mafanikio makubwa kwenye eneo hilo.
Ni kweli wana rekodi nzuri, lakini siasa tofauti na mambo mengine, siasa huwa inabadilika kama hali ya hewa. Inaweza kawa nzuri leo ikawa sio nzuri kesho. Kwa hiyo point hapa nataka kusema ni kwamba wanatakiwa kuwa makini zaidi. Labda ndio ujumbe wangu nataka kutoa. Washauri walioteuliwa wakatangazwa hadharani, wakaelekezwa, wakafanya nini, wanatakiwa kuwa makini zaidi kwa sababu kujulikana kwamba wewe ni mshauri wa rais na umetangazwa, umeapishwa, umewekwa hadharani, alafu katembea mtaani Alafu ukatoa kauli yoyote, inatakiwa kuwa makini sana kuliko vinginevyo.
Kabisa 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 kabisa.
Na uzuri wake tumeona kama kwa mfano kama Amerika, rais huwa anawateua na kuwafukuza muda wote bila shida yote. Tumeona wakati wa Trump hapana, muda wote anamtoa anamuingiza.
Sawia.
Kwa hiyo pengine huko kwetu hatujazoea hivyo. Kama nilivyosema, tuendelee kufungua macho na masikio na kujifunza zaidi yale ambayo yatatokea huko mbeleni.
Sawa. Sawa. Katika mfumo wa uongozi Msonga, tunafahamu kwamba mshauri wa kwanza wa rais ni makamu wa rais katika mfumo ule wa uongozi, lakini pia rais anashauriwa na vyombo mbalimbali. Rais pia ama serikali kwa ujumla inashauriwa na bunge. Sasa licha ya kuwa na vyombo vyote hivyo, licha ya kuwa na nafasi zote hizo, upekee ama kazi ya tofauti ambao wanakuja kuifanya hapa, unaona ni ipi hasa?
Nadhani ni ile dhana ambayo tumesema kwamba rais huwa ni taasisi na kuwa taasisi maana yake ana mawanda mapana sana ya kimaamuzi. Kwa hiyo kuna masuala ambayo anashauriwa na kutoka katika vyanzo mbalimbali kama ulivyosema. Kuna masuala ya kiuongozi ambayo ni ushauri unatoka moja kwa moja kwa uongozi kama ambavyo umemtaja makamu wa rais, waziri mkuu, lakini pia baraza lenyewe la mawaziri ndio kikao cha juu kabisa cha ushauri kwa mheshimiwa rais. Kwa sababu pale ndo anakutana na kabineti yake yote ambayo ni watendaji. Kwa hiyo wale ushauri watakaotoa kwenye kikao kile unakuwa ni ushauri wa juu. Lakini mwisho wa siku yeye kama mkuu wa nchi na ambaye ndio mwenyekiti wa kikao cha baraza la mawaziri, manake kwamba pamoja na ushauri anaopokea labda pengine kutoka katika baraza la mawaziri, kutoka kwa wasaidizi wake kwa maana ya makamu wa rais, kutoka kwa waziri mkuu, kutoka kwa wabunge kama chombo, lakini pia kutoka kwa jaji mkuu kama ambavyo amesema mwenzangu, kutokana na taasisi anayoiongoza. Lakini mwisho wa siku ni lazima kile ambacho amekipokea kama ushauri aweze kukaa sasa yeye binafsi kusema kwamba sasa na mimi katika hili ambalo nimelipokea ninaweza nikalichakata katika namna ipi? Je, ninaweza nikakubaliana nao ama ninaweza nikafanya maboresho katika eneo gani kulingana na ushauri niliopewa? Sasa ni hapo ambapo ndio hawa washauri ambao tunasema anawateua washauri ambao wao wamekuwa ni maalum kwa ajili ya kumshauri rais, maanake ni washauri wake binafsi nje ya ule utaratibu wa kikawaida wa kiuongozi. Maanake kwamba wanaweza nao wakapitia ule ushauri ambao umetolewa na hivyo vyombo vingine na wakautathmini, na pengine kama wana utafiti wa kina wa kutosha wakamshauri rais kufanya tofauti na vile ambavyo pengine imeshauriwa. Na sio jambo ambalo pengine linaweza likawa ni jipya, inawezekana, na huwa tumekuwa wakati mwingine tukiona labda bunge linaweza likatoa ushauri fulani na pengine tunaona ule ushauri usitekelezwe na mkuu wa nchi, lakini tunajua pia yale mamlaka alionayo hata katika masuala mengine ambayo anakuwa hajapokea ushauri kutoka katika vyombo husika, kwa sababu kama ushauri wa bunge manake ni lazima uje kulingana na mazingira yenyewe ya shughuli za bunge, na ushauri wa vikao vya baraza la mawaziri lazima uje katika mazingira yale, lakini kuna mambo mengine ya kazi za kila siku za rais na maamuzi ya kila siku ya rais ambayo pengine yanakuwa hayana mafungamano ya moja kwa moja na vile vyombo vyake ambavyo vinapaswa kumshauri. Hapo ndipo ambapo nadhani mchango wa hawa washauri binafsi wa rais huwa unaingia, kwa maana ya kwamba rais ana majukumu ya kila siku, na kama unavyoona katika shughuli ya uapishaji alitoa mfano mmoja akasema kwamba kwa mfano ameteua hawa mabalozi wawe sehemu ya washauri wake, na hata katibu mkuu kiongozi nadhani pia naye alipandishwa nafasi na kupewa kuwa balozi. Akasema kwamba wakati mwingine kulingana na shughuli zake huwa anahama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, labda pengine kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam. Lakini kukawa kuna wageni wa rais ambao wanahitajia kuonana na rais kwa ajili ya majukumu fulani fulani na maamuzi fulani fulani katika shughuli za kila siku za rais.
Ndio.
Ambayo hao wageni pengine hawatakiwi washauriwe, yani rais asubiri ushauri wa bunge wala asubiri ushauri wa waziri mkuu ama ushauri ni ushauri wa yeye kama kiongozi wa nchi. Kwa hiyo yule mtu anapompandisha hadhi na kumfanya kuwa balozi, manake kwamba anapata nafasi ya kuwa na uwezo wa kuweza kusimamia yale majukumu ambayo atakuwa amekasimiwa na kuweza kuyatolea ushauri muhimu kwa wakati unaotakiwa, wakati huo rais akiendelea na majukumu mengine. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba mchango wa hawa ni nyongeza katika ushauri wa jumla ambao unatoka katika vyombo rasmi ambao una uzito wake kulingana na vyombo unakotokea, lakini pia katika shughuli za kila siku za rais bado kuna mambo ambayo anahitaji pia kuyafanyia maamuzi ambayo hayatatakiwa kusubiri vikao hivyo rasmi vya bunge ama vikao vya baraza la mawaziri, ambayo sasa Hawa ndo wanakuwa wana mchango hasa zaidi katika maeneo kama hayo ya kuweza kuona kwamba mwelekeo wa nchi ni huu na hiki ndicho ambacho Mheshimiwa Rais unapaswa kukifanya kwa wakati huu, ili kuweza kutoa mwongozo ambao hata hao watendaji wengine kwa maana ya mawaziri na vyombo vingine vyote ambavyo vinahusika na uundaji wa dola vinapaswa kuyafuata.
Asante sana Said Msonga, tutaendelea kukamilisha hoja yetu hii ambayo tunajadili hapa kuhusiana na nafasi na faida ya washauri wa rais.
Tunaendelea nawe katika mjadala kuhusiana na faida za kuwepo kwa washauri wa rais.
Na tunaendelea sasa baada ya kuangalia dhana nzima na namna ambavyo viongozi hawa wanafanya kazi sasa, tunahitaji matokeo, tunahitaji maendeleo. Sasa kuna viongozi wa aina tofauti, kuna ambao wanatumia washauri lakini sio kwa kiwango kikubwa, na kuna ambao hawatumii washauri kabisa, na kuna ambao wanasikiliza sana ushauri. Kuna viongozi wengine wanasema wazungu, viongozi ambao wana solitary minds, yani yeye akiamka anafanya maamuzi tu bila kuuliza ama bila kushauriwa na mtu mwingine yoyote. Na viongozi kama hao pia hapa Tanzania tumewahi kuwa nao. Kwa Rais Samia tunaona ni kiongozi ambaye ana kwa dalili tulizoziona, kwa washauri aliowateua na namna ambavyo pia staili yake ya uongozi ni kama kiongozi ambaye anasikiliza sana kutoka sehemu tofauti tofauti. Na namna ambavyo pia amejitanabaisha kwa sababu amekutana pia na viongozi tofauti tofauti, hata wale ambao ni nje ya itikadi yake. Katika mazingira kama hayo tutegemee kutakuwa na matokeo kiasi gani, Said Msonga, tofauti na ile kufanya kazi, kufanya maamuzi wewe mwenyewe bila kuchukua ushauri mwingi ama kuchukua ushauri kidogo kutoka kwa watu?
Mimi naamini pengine kwa kama ulivyosema, kutokana na mtindo wa uongozi na pengine namna ambavyo amekuwa akiendesha majambo yake Mheshimiwa Rais, inaweza ikawa ina msaada mkubwa kwa sababu itampa nafasi nzuri zaidi ya kufanya maamuzi sahihi zaidi katika maeneo ambayo anatakiwa kuyafanyia kazi, kwa sababu tumeona na kushuhudia kama ulivyosema viashiria huko awali akifanya maamuzi mengine ambayo unayaona kabisa hayakuwa maamuzi ambayo yalikuwa yanatokana pengine na utaratibu rasmi ama mfumo kamili ule wa kiuongozi, kwa maana kwamba tukichukulia mfano, kwa mfano alipoingia tu madarakani alisema kuna mambo manne ya kuyafanyia kazi, na miongoni mwayo tukaona akianza kuyafanyia kazi kuhakikisha kwamba anarejesha kwa mfano mazingira ya kisiasa, mazingira mazuri ya ufanyaji wa siasa. Na kwa wakati huo pengine hapakuwa na bunge, pengine labda hata vikao vya baraza la mawaziri au nini, ni yeye mwenyewe siku ya kwanza na hapa tu na akayasema yale na tukaona akiyafanyia kazi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ilikuwa ni kielelezo dhahiri kwamba Mheshimiwa Rais ni mtu ambaye alikuwa anasikia hata katika mamlaka aliyokuwa nayo awali kama makamu wa rais, alikuwa anasikiliza kwamba umma unazungumza nini, na baada tu ya kupata mamlaka ya kuweza kufanya maamuzi akaona kwamba ni vema zile sauti alizokuwa akizisikia azifanyie kazi katika yale. Kwa hiyo alitafuta namna nzuri ya kufanya kazi. Kwa baada ya kueleza kwanza kiuwazi kwamba ni nini atakwenda kufanya, sasa ndio baadaye akawa anatengeneza tume, tukaona tume ya Profesa Mukandara na zinginezo na zinginezo zikatengenezwa. Yeye mwenyewe binafsi akakutana na baadhi ya makundi jamii akawasikiliza wana hoja gani. Kwa hiyo ni kweli ni rais ambaye anadhihirisha kwamba anasikiliza. Sasa na kama ni rais anayesikiliza, anapoteua wasaidizi wa kuweza kumshauri, na hasa wasaidizi ambao wanakuwa wanamshauri moja kwa moja rais kutoka nje ya vile vyombo rasmi ambavyo huwa vinamshauri kiuongozi, maana yake tunaamini kwamba tunaweza tukapata matokeo mazuri zaidi endapo kwamba hawa ambao wamepewa haya majukumu watafanya kazi kwa maana ya kutanguliza mbele maslahi ya taifa.
Ndio.
Ninaamini amechagua watu wenye umri mkubwa, amechagua watu ambao tayari wameshakuwa na uzoefu mkubwa, kwa maana ya kwamba hakuna kitu ambacho hawakifahamu ama pengine watakuwa sasa wana kiu ya kukipata. Karibu kila kitu wameshafanya. Wengi ukiangalia wameshakuwa mawaziri, wameshakuwa wabunge kwa muda mrefu, wengine wameshahudumu katika nafasi mbalimbali za kisiasa, na wengine wameshapata nafasi za kuwa washauri wa rais huko nyuma. Kwa hiyo ina maana hawana jipya ambalo watasema kwamba sasa tushauri. Maanake changamoto moja huwa inajitokeza katika hii majukumu ya hizi kazi ni kwamba kuna namna pengine tatu zinaweza zikatokea. Inawezekana mshauri akawa anamshauri kiongozi, lakini wakati huo huo akipalilia maslahi ya kwake binafsi ama maslahi ya kundi lake. Lakini jambo la pili, mshauri anaweza akawa na mshauri kiongozi kama rais namna hiyo, lakini pia akiangalia maslahi mapana ya nchi. Lakini pia mshauri anaweza akawa anaogopa kumshauri Mheshimiwa Rais pale ambapo baadhi ya majambo yanakwenda ndivyo sivyo, kwa sababu tu ya kuangalia aina ya kiongozi kwamba sasa nitamuingiaje kutokana na nature yake.
Anampamba, kumbe mambo yanaharibika.
Kwa hiyo anaenda anamwambia kitu ambacho sio sahihi, lakini tu kwa sababu yaonekana ametimiza wajibu wake, lakini kumbe ndani ya nafsi yake ana hofu. Sasa mimi naamini kwa namna kaliba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo amekuwa ni msikivu na kufanyia kazi sauti zile ambazo amekuwa akizisikia zikitoa maoni, hawa washauri wa rais wanapaswa wahakikishe kwamba ama wajue kwamba wanabeba majukumu makubwa ya ziada baada ya yale majukumu rasmi ya vyombo vinavyomshauri rais, kuhakikisha kwamba sasa wanatanguliza zaidi maslahi mapana ya taifa pale ambapo wanamshauri rais, na wasiogope wala kusita kila jambo ambalo watahisi kwamba hili haliko sahihi, na wao kutokana na uzoefu wao na muda mrefu ambao wamekuwepo katika masuala ya uongozi na siasa, basi wanapaswa wanyooshe mstari kwa kumshauri rais kwamba hiki kinapaswa kifanyike katika mazingira haya ili tuweze kuwa na Tanzania bora miaka 50, miaka 100 ijayo. Nadhani wakitimiza wajibu wao huo kwa ufasaha na umahiri, tunaweza tukaona matokeo mazuri sana katika hili.
Na nadhani hasa lengo ni kufanya mambo yaende vizuri. Sasa kama yanaenda vizuri, kama mambo yanaenda vizuri, mtu hahitaji ushauri. Kimsingi mtu anahitaji ushauri zaidi pale ambapo mambo yanakwenda katika mstari ambao sio. Mzee Bubelwa, kwa kumalizia, ili washauri hawa waweze kuleta matokeo, ni vitu gani ambavyo pengine unaona ni muhimu wakavitazama?
Maoni yangu katika hilo ni kwamba tukizingatia misingi, yani principles za utawala, good governance, utawala bora, ni kwamba nchi iweze kufanikiwa malengo yake, mipango yake kuwa ya kudumu, kuwa ya kimkakati, kuwa imilivu, lazima ifuate katiba. Maamuzi yote yaende na katiba, na katiba inakuwa chimbuko la sheria. Sheria zote zinakuwa zinaongoza mipango, zinaongoza miradi, zinaongoza taratibu na vile vile na utendaji wa maofisa wa serikali. Kwa hiyo binafsi sitarajii kwamba washauri wake watamshauri rais kutenda nje ya katiba, nje ya sheria, nje ya taratibu na mambo mengine. Kwa hiyo pengine ni muhimu pale ambapo rais atapenda kufanya mambo fulani, nadhani wao watakimbia zaidi kuona kama katiba inatoa mwelekeo huo, inatoa maelekezo hayo. Kwa sababu kuongoza nchi sio swala la uwezo binafsi, matamanio na matakwa binafsi. Ni swala la kufuata miongozo iliyopo, kama alivyosema, msingi wake ni katiba, na ukasimamiwa yale ambayo yameelekezwa yatekelezwe kama anavyotaka. Anakuja ndugu, anakuja jamaa yako, alisema Mwalimu Nyerere wakati ule, unamueleza kwamba hii la katiba iruhusu, hii sheria inakataza, na ukikiuka sheria wewe ukikamatwa kwa mbele ya sheria mahakamani, si wala sitakuja kukutetea, sheria itasimamia kwa mpaka mchakato mpaka mwisho, kama utaonekana una hatia au una hatia. Kwa hiyo hiyo ndio hivi naamini washauri wa rais watamsaidia kumweleza hivi kwamba pengine maamuzi yote yanayofanyika ili aweze kufanikiwa yeye na taifa lifanikiwe, lazima namba moja ni kwamba inaye na katiba. Hakuna kitu chochote nje ya katiba. Kama hakipo kwenye katiba na ni muhimu, basi ushauri ni ama mawili, ama kuharakisha katiba mpya ambayo tunazungumza sasa hizi kwenye mitandao ya kijamii na wananchi sehemu mbalimbali na wanazuoni na maeneo mengine, kwamba swala la katiba lichukue nafasi yake haraka sana, iandaliwe katiba mpya, au kama sio, namba mbili ni kurekebisha katiba iliyopo ili jambo lolote ambalo litaka liingizwe kutekelezwa basi liendane na katiba. Nadhani watamsaidia vizuri Mheshimiwa Rais kama watamwezesha mambo yote yanayofanyika yaendane, yafanyike kwa kuzingatia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa sana, kushukuru sana Mzee Bubelwa. Asante sana pia Saidi Msonga kwa uchambuzi ambao ametupa kuhusiana na dhana hii ya uwepo wa washauri wa rais, na hasa wakati huu ambao tumeona mambo yakiwa hadharani zaidi, wazi zaidi, kwa kimombo wanaita transparency. Kwa tunafahamu kwamba kwenye masuala ya siasa na uhusiano wa kijamii Mambo yakienda ndivyo sivyo, tunajua kabisa hapa bana wale mabwana wanne wale hawajafanya vizuri kazi yao. Kwa hiyo tunajua kabisa kwa sababu huko mtaani unakuta hivi kiongozi fulani nani washauri wake? Sasa watu wanajaribu kutafuta. Sasa rais ameamua kutuonyesha washauri wangu ni hawa hapa. Kwa hiyo mambo yanakuwa namna hiyo. Shukrani sana kwa uchambuzi ambao umetupatia, na sasa tukomee hapo.